Habari, hii ni TIRAVISIONTV. Habari, hii ni TIRAVISIONTV. Tupo uwanjani, nataka nimhoji maswali mawili matatu. Mamangu hapa, mtangazaji wako ni Rahma Seseme. Mama, habari?
Salamu pia.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwazani Mdoe.
Ah, wewe ni Mtanzania?
Eh, ni Mtanzania.
Ah, unazungumziaje mechi yetu ya leo?
Ah, mimi nasema tu leo bwana, mechi hii haikuwa bahati kwetu. Kama wachezaji wetu wamejituma, nafasi walizipata wakashindwa kuzitumia, na sometimes kuna kocha kidogo kama alichelewa kufanya sababu yani, kwa sababu kama Mzize alikuwa amechoka muda, umeona eh? Yaani Mzize angemtoa. Unajua kuna wachezaji wengine wanadharaulika lakini wako vizuri. Mfano mzuri yule mchezaji wa Azam yule, mchezaji Azam yule na sio Faisal, mchezaji yule na Saduni, yule alikuwa anatakiwa aingie mapema, umeelewa? Eh, yani sababu ambayo ilifanya amuingiza Mwamnyeto kulikuwa kuna sababu. Sisi tunalinda nini? Eh, sisi tunataka ushindi, badala ya kuongeza mtu mbele anaongeza mtu nyuma wa nini? Ndio siku tumekuja kukumbuka kama hivyo.
Kwa unaishaurije Taifa Stars?
Ah, ushauri wangu wachezaji wajitume hivi kama wanavyojituma, na kocha naye pia hachague wachezaji ambao unajua hawa, yani asiangalie majina. Umeona? Asiangalie jina eti kwa sababu mtu fulani anacheza kila mechi basi mwanzo mwisho basi ndio huyo huyo. Aya, anaingiza hata unamchagua mchezaji anakaa benchi acheze hata mechi moja. Ya nini sasa? Aya, anaangalia yani kama angalia yule mchezaji ambaye aliingia kipindi cha mwisho chini nani yule sema niko sijamjua. Alipomtoa Mzize akaingiza akamuingiza yule. Kwa hivyo kuna ubonda. Ina maana yule angeingia mapema angalau kidogo hata ule kwa kule mbele fanya nini? Ulikuwepo. Na maana nyuma safu ya ulinzi ilikuwa mbovu. Unamtoa mtu mchezaji mzuri unaenda kumuingiza Mwamnyeto. Mwamnyeto wa nini sasa uniambie. Kwa hiyo ndio hivyo. Kocha naye kafanya kama vile kakosea yani.
Kwa unaishaurije Taifa Stars kwa mechi zilizobaki?
Ah, wajitahidi wacheze kwa umoja, washirikiane. Sijajua kwa nini Msuva haitwi. Sijajua kwa nini Msuva haitwi. Msuva
Kwa unaiombea nini kwa mechi ambazo zilizobaki Taifa Stars?
Wajitahidi tu wacheze kwa umoja. Wapambane kwa ajili ya taifa lao. Naona wenzetu wa Kongo wanapopambana. Wanapambana na sio wa Kongo tu, yani 100% kwa wachezaji wa nchi zao za wenzetu wanajitahidi kwenye nini? Kwenye timu zao. Mwangalie nani Inonga, muone Inonga alivyokuwa anacheza Simba ni tofauti anavyocheza wapi? Anavyocheza kwenye timu yake ya taifa. Ina maana mtu anacheza kwa jasho na nini? Na damu. Lakini sisi wachezaji wetu sometimes unakuta mtu anacheza kama vile yani yupo yupo tu yani. Umeona? Sisi tunaumia kama mashabiki. Mimi nimetoka zangu Chamazi nimeweza kuangalia wachezaji. Unakuja huku unarudi nyumbani sasa sijui na hivyo ndo hata jezi nimekata kuangalia kabisa. Ndio kwa jezi unapita nayo wapi? Unaona aibu. Wewe unasoma hata Tanzania unajua kabisa nikaangalia wale na maana hajai. Angalia Simba na Yanga. Hivi leo unajua leo ingekuwa Simba na Yanga kwa mfano na Yanga tena Mazembe hapo. Uwanja ungekuwa mdogo mimi nakwambia watu wangevunja mageti haya hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku ya Simba na Yanga tutajaa uwanja wote?
Sisi sio kama tutajaa, yani uwanja unaona utakuwa mdogo. Sababu mwenyewe unaona yani Simba kindakindaki. Hiyo tarehe 19 yani kama kawaida. Unaona yani mnyama kabisa. Yani mnyama kabisa full, yani hapo full house unaona. Tiketi yani hapo tiketi kama Simba na Yanga na tiketi saizi watu wanazigombania hizi. Kwa nini? Watu wanajituma.
Kwa hiyo unaona mechi ya Simba na Yanga Simba tutashinda?
Yaani naweza nikasema mwaka huu, yani msimu huu tuseme msimu huu ule ubaya ubwela ndio umerudi. Yaani safari afe beki afe kipa. Hapa kwa Mkapa Yanga hawezi kutoka. Yaani kama ungekuwa unajua nyumbani ungenifuata. Bwana dada ulisema, yaani tunao safari hii. Tumechoka kudhalilishwa. Unajua mechi karibuni ngapi wanatufunga. Yaani sasa hizi unaona tunalali, tunakesha kwa sababu yao. Tunawasubiri waje. Na hivyo mechi inatuhusu sisi. Si tupo nyumbani. Kwa hiyo waje tunawasubiri. Yaani Yanga hapa hawatoki safari hii.
Asante. Hii ni TIRAVISIONTV. Asante.